وكبروا لما.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tukiwa katika somo la faraidh, mada ya al-asabati, katika darasa la tisia, masala ya faraidh. Na kabla kuingia masala ya asabati ama al-asaba, yao tueleza au tukirudia yale mafungu ambayo kwamba yametajwa nyuma, alfurudhi madhkur fi kitabillahi ta'ala, na yote yana istidlali katika Qur'ani katika aya tatu, mbili zilizoko katika surati Nisa aya 11 mpaka 12, na moja iko mwisho katika surati Nisa, yastaftunaka anil kalala kul imru'un halaka laysa lahu walad, mpaka mwisho wa aya. Kwa zote hizi hatukuzitaya kwa istidlali ya ayati, kwa sababu katika kitabu cha Idahul Ghawamidh lilmubtadi fi ilm alfaraid hakutuwekea istidlali, lakini ukitaka ushahidi ya mafungu kama haya na ni nani ambao kwamba huyarithi au wale ambao kwamba warithi kwa misingi gani, rudia katika aya mbili, Suratul Nisa ya 11 na 12 na sura ya Nisa aya mwisho katika Suratul Nisa, utayapata bitafsil. Yameelezwa zoji hurithi nusu, mama urithi kadhaa, baba urithi kadhaa, waladil ummi, yote yameelezwa, lakini kwa ikhtisari ya kitabu, na hatukuweza kuziandika aya kwa sababu zisiye zikadangamaniza. Tumeeleza tu kwa ijmalan kwamba mafungu ni sita na wenye kurithi ni hawa ambao kwamba tumeeleza katika darasa la nyuma. Leo tutaingia kueleza al-asabati. Nini asaba? Siku zote tunasikia asaba asaba. Mwenye kitabu atuambia al-asaba, istilahi ya mataarifu yake, man laysa lahu nasibu muqaddara, ni ule ambao kwamba hana fungu alilokadiriwa katika Qur'ani, ala tawrithi mhalati ta'sibihi. Kwa hiyo asaba ni mtu ambaye kwamba hana fungu, na masala kama haya wanazuoni wa faraidh ametuambia, imetolewa katika dalili ile alituambia lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mwanamume hurithi pawili atakachokipata kushinda mwanamke. Kwa hiyo ndio ikatolewa kwamba asaba ana hali, hana fungu katika yale mafungu. Hii ndio taarifa. Kisha atambia asaba yankasimu ila thalathati aqsam. Kwa hiyo asaba ni mtu asokuwa na fungu, yeye atangoja kitakachokubakia atapata, kitakachokubakia hatakosa, au atapata baada ya kupua ile fungu lake. Ndio akatambia al-asaba yankasimu ila thalathati aqsam. Kuna asaba binafsihi, yeye mwenyewe ni asaba. Ya pili ni asaba bighairihi, ni asaba kwa kupatikana mtu mwingine au bighairihi. Kisha kuna asaba maa ghairihi, maanake hizi hufanana bighairihi na maa ghairihi. Bighairihi ni kwa jinsi kama yeye, maa ghairihi ni jinsi nyingine, na zote amezieleza katika kitabu. Kwa atambia al-asaba yanqasimu ala thalathati aqsam: asaba binafsihi wa asib bighairihi wa asib ma ghairihi. Cha kwanza al-asaba binafsihi. Asaba binafsihi akituambia ni jamii dhukuri, wanaume wote wale ambao kwamba wametajwa kule nyuma wao hurithi kwa asaba. Jamii ma taqaddam ma ada min adh-dhukuri ghairu zawji wal akhi al-ummi, isipokuwa mume. Mwanamume ni katika jinsi ya kiume, yeye pia kwa aingie katika asaba, lakini isipokuwa yeye zawji na ndugu wa ndugu kwa upande wa mama, akhi al-ummi, hawa tu hawadhurithi kwa asaba, kwa sababu zawji ana nusu ama ana robo, na akhi al-ummi ana sudus ama ana thuluth. Kwa hiyo wanaume wote hurithi kwa asaba, isipokuwa hawa wawili ndio wamevuliwa katika kutorithi katika uasaba. Watartibuhum, na mpangilio wao ambao kwamba hawa wenye kurithi kwa asaba ni ibnu, kijana, kijana atarithi ni asaba, hana fungu, na ibnu al-ibni, mjukuu mwanamume hana fungu. Thumma al-abi, baba. Kuna hali nyingine urithi kwa asaba ikiwa hakuna farul warith. Na jadi pia, akiwa mtu amekufa amemwata babake au babu yake, hakuna mtu yote wa mali yote watatukua wao.
Thumma al-akhi shaqiq, ndugu kwa baba. Nimekufa mimi, nimemwata ndugu yangu kwa baba mwanamume, atarithi jamii almali. Thumma al-akhi min al-abi, ndugu kwa upande wa baba. Thumma al-akhi, thumma ibnu al-akhi shaqiq, kijana cha ndugu yangu wa kiume. Mimi na fulani ni ndugu, ikawa nimekufa, ndugu yangu alitangulia kufa na hakuna mwingine isipokuwa ni kijana cha ndugu yangu. Kijana cha ndugu yangu atakuwa ni asaba, atarithi mali yangu yote ikiwa mimi sina mtu mwingine. Thumma ibnu al-akhi min al-abi, thumma al-ammu shaqiq, kisha ni ammi yangu ambapo kwamba yeye na babangu ndugu mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Mimi nimekufa, sina mwenye kunirithi kwa ukaribu isipokuwa ni ammi yangu shaqiq. Kwa hiyo ammi atakuwa ni asaba, na asaba kama namna tunanao ni kwamba atayatukua yale mali yote. Kisha baada hapo ni thumma ibnu al-akhi, thumma ibnu al-akhi ammi shaqiq, tukiwa tumeruka hapo, thumma al-ammi shaqiq, thumma ibnu al-ammi shaqiq, kijana cha ammi yangu kwa upande wa baba na mama, thumma ibnu al-ammi al-abi, thumma al-mu'tiq, wa mwisho ni mu'tiq, ule ambao kwamba ni muatahuri ama wala, akawa sina mwingine kwenye kurithi isipokuwa yeye. Kwa yeye hakupangiwa mafungu, hatorithi nusu wala thuluth wala thuluthani wala kadhaa, yeye atatukua asaba. Hawa ndio wanaume ambao kwamba hurithi kwa asaba. Kisha kuna asib bighairihi, asib kwa mtu mwingine. Atuambia asaba bighairihi ni hawa ambao kwamba pia tumefanya khulasatul qawli katika ubao, ni hawa naye ni banati ma'al banina. Kwa mfano binti akiwa peke yake ana nusu, lakini akipambana na ibnu atakuwa ni asaba, na asaba tena ataambiwa ni zakari mithlu hadhil unthayin. Kwa hiyo banati ma'al banina watakuwa ni asaba bighairihi, au banati al-ibni ma abnai al-ibni, ni ibnu binti, ni binti ibni, binti al-ibni akipambana na ibnu al-ibni watakuwa ni asaba. Mwingine ni akhawati, ndugu wa kike na ndugu wa kiume. Kwa mfano ukhti akiwa peke yake hurithi, ana mafungu, lakini akipambana na akhi atakuwa ni asaba. Kwa hiyo amemakuliwa asaba bi ghairihi. Huyo binti akuwa arithi, lakini apambana na binti na ibnu akawa ni asaba bi ghairihi. Ibnu al-ibni ama binti al-ibni na ibnu al-ibni wamekuwa ni asaba bi ghairihi. Kwa hao wote wao si asaba, lakini kupatikana mwingine bi ghairi, kwa mwingine ndio wakawa ni asaba. Kismo cha tatu ni asaba maa ghairihi. Hawa bi ghairihi na maa ghairihi, ambao kwamba ni jinsi nyingine, nayo tuambia al-akhawati maa al-banati. Ukhti akipambana na binti, kwa hiyo ukhti amekuwa ni asaba. Kwa mfano nimekufa, nimemwata binti yangu na ukhti yangu, na wote hawa wana mafungu. Ukhti ana mafungu yake matatu ama hali tatu, na binti ana hali zake tatu, lakini zitatoka, huyo atatoka katika hali yake kwa sababu amepambana na binti. Ndio atuambia qaida al-akhawati ma'a al-banati asaba. Akhawati wakipambana na mabinti huwa ni asaba. Sasa hapa imeetwa kwa jumla al-akhawati, sawa ni wingi au ni mmoja, lakini wakati wote ukhti atakapopambana na binti atakuwa ni asaba. Hawa ndio maasaba. Kuna asaba binafsihi na asaba bighairihi na asaba maa ghairihi. Nafikiri itakuwa imefahamika. Sasa turudi hapa hapa katika aksam ama hukumu za hawa watu watatu: asaba yeye mwenyewe, asaba kupatikana na jinsi kama yeye, na asaba kupatikana na jinsi nyingine. Hukumu zao ni nini? Atuambia ahkami al-asib binafsihi thalatha. Tukimshika huyo wa kwanza, asaba binafsihi, naye pia ana hali tatu. Hali ya kwanza, akiwa uko peke yake atarithi mali yote. Tukipiga tena mfano, nimekufa, nimemwata babangu peke yake, Baba atarithi jamii mali, kwa sababu hakuna pingamizi. Mali yangu hakuna kijana, hakuna binti, hakuna mama, hakuna mke, hakuna yote, ni akhi tu peke yake, au ni mmoja katika wale wanaume atatukua mali yangu ama maiti, mali ya yule aliyokufa ambapo kwamba ni warithi wake, jamii mali. Ya pili, hukumu ya asaba binafsihi, atatukua baada kubakia kwa upoa ule ambao kwamba analo fungu. Ala hasabi almithal, tukifuta hapa, ni mtu amekufa, amemwata binti na amemwata akhi, amemwata ukhti na ab al-ab. Ukhti atatoa, atakupoa fungu lake ambalo kwamba ni nusu, baba ni asaba. Kwa hiyo baada ya kumpa huyu nusu fungu lake moya, kitakachokubakia atatukua baba. Hii ni hukumu ya pili ya asaba binafsihi. Baada ya kupoa ule mwenye fungu fungu lake, kitakachokubakia ndo atapoa ule asaba. Ikiwa ni yeye peke yake, hakuna mwingine, atatukua mali yote. Hukumu ya tatu, ikiwa haikubakia, amegawanywa, haikubakia, basi naye hana kitu, sababu amepoa ule, amepoa, amestaghraqa almal, hana kitu, basi na yule asaba hana kitu, isipokuwa katika masalatil mushtarika, isipokuwa katika masala haya ambapo kwamba haya yamefanana na masalatil aqdaria. Masalatil aqdaria tumemkadiria ukhti shakika apambana na jadi akafaradhiwa naye nusu, na hapa pia akhi naye amekadiriwa, ameshirikiana na akhwani li ummi. Nafikiri tumefahamiana. Tuko katika masala asaba. Ikiwa ni peke yake atachukua mali yote. Ikiwa uko na mwenye fungu, ule mwenye fungu baada ya kutukua chake kitakachokubakia atatukua asaba. Ikiwa haikubakia wote ametukua zao, haikubakia, basi na yeye asaba hatatukua kitu, isipokuwa katika masalati ya kiamkuliwa almushtarika almushtaraka, masala ya kushirikiana. Na haya ni masala yameshirikiana vipi? Yameshirikiana baina ndugu kwa mama na ndugu kwa ndugu akhi shaqiq. Tukieleza katika ubao naona ndio itafahamika uzuri. Ni mtu wahia atambia masala mushtarika ni zawj na ummi na akhawani li ummi na akhi shaqiq. Hapa atakayekuwa amekufa ni ndugu yake huyu, baba mmoja mama mmoja, na hawa ni ndugu zao kwa mama, na akamwata mamake na akamwata mume wake. Ni kwa mfano, ni mwanamke amekufa, mke wangu amekufa, ameniata mimi kama mume, kisha akamwata mamake, kisha akawata ni akhi alikufa, kisha akawata ndugu zake wawili kwa upande wa mama na akhi shaqiq. Tukipiga mfano pia, japokuwa katika sheria haifai kuchora zibonzo zibonzo, kwa sababu siku ya Kiyama utaambiwa watie ruhu, lakini kwa inda dharura kufahamisha masala kama haya tumetia tuzidori bila kuwatia mato au kuwatia rasmi kamili. Ni mama ameolewa na watu wawili, aliolewa na baba huyu, nimemwandika baba, na huyu nimemwandika baba. Huyu alimuoa mama huyu akazaa ndugu wawili, ambao kwamba hawa ni akhi shakiki kwa huyu, hawa wawili ni baba mmoja mama mmoja. Kisha mama huyu huyu akaolewa na huyu akazaa tena vijana wawili, lakini aliyokufa ni mmoja katika ndugu hawa wawili, ni akhi shaqiq. Kwa hiyo akifa akhi shaqiq atakuwa amemwata akhi shaqiq mmoja na amewata ndugu zake kwa upande wa mama, kwa sababu hawa babao ni hawa. Nafikiri imefahamika rasmi. Zibonzo zitatu, huyu tumemwandika ni mama, huyu ni baba na huyu ni baba. Huyu baba huyu akamuoa mama huyu akazaa vijana wawili, akawatana hawa, akaolewa na huyu, akazaa tena huyu mama vijana wawili. Katika hawa ndugu wawili hawa ni baba mmoja mama mmoja, na hawa itakuwa ni baba mmoja na mama mmoja kwa baba huyu, lakini hawa ndugu hawa na hawa ni ndugu kwa mama, baba zao ni mbali. Sasa mmoja katika ndugu wawili akafa, ndo akanena akamwata akhi shaqiq Na akhawani al-ummi, ndugu wawili kwa mama. Sawa? Kwa hiyo tukirudi hapa, amekufa mmoja katika hawa ndugu wawili, amemwata zauj mumewe. Taban hapa ni ukhtani pia, akawa hawa mwani ukhti na mwani akhi. Kwa hiyo akiwa ukhti amekufa, amemwata mumewe, aliolewa akamwata mume wake na mamake na ndugu zake wawili wa kiume kwa mama na akhi shaqiq. Tukiwapa mafungu, zauja atakuwa na nusu kwa sababu hakuna farul warith. Ummi atakuwa na nusu na sudus kwa sababu kuna adad min al-ikhwa wal akhawati. Akhawani wakiwa wawili fungu lao ni thuluth kama namna tulionena katika masala ya nyuma. Akhi ni mwanamume atakuwa ni asaba. Sasa hapa tukipata masala imetoka 3, 6 na 2, adad al-akbar ni 6, masala nena tasifwa 6, tutampa 6 gawanya 2 ni 3, 6 gawanya 6 ni 1, 6 gawanya 3 ni 2. Mpaka hapa tukizijumlisha 3 ongeza 1 ni 4, ongeza 2 ni 6. Istaghraqa almal. Huyo kama asaba akuwa hana kitu, kwa sababu tumenena asaba miongoni mwa hukumu zake ni urithi jamii mali, au urithi kitakachokubakia, au ikiwa haikubakia harithi kitu. Kama hapa kwa hiyo ni akhi mwanamume asirithi kitu, lakini huyo akalalamika akanena, kwa nini aliokufa mimi na yeye ni ndugu mmoja, tumbo moja, sirithi. Hawa ambao kwamba ni ndugu zetu, kwa ni ndugu yangu kwa mama wakarithi. Ndio haya masala yakankula ni masala mushtarika katika kitabu, akatuambia law ja'alna anna abahu hajaran, tujalie kwamba hawa hawana mababa, baba zao ni jiwe, mulqiya fil yammi, limetupwa baharini huko. Alaysu min ummin wahid, hawa hawatakuwa wote ni mama mmoja? Hawana baba, baba ni jiwe limetupwa baharini, lakini wote ni mama mmoja. Kwa nini akhi shaqiqi akakoseshwa na akhi al-ummi akapata? Fatahtaju almas'alati ila tashihi, mas'ala hapa yatakana tena asahihishe mara pili. Fayahtaju almas'ala ila tashihi lianna al-ithnaini la yanqasimu ala thalatha, kwa sababu hapa fatahtaju almas'alatu ila tashihi lianna al-ithnaini la yanqasimani ala thalatha, kwa sababu hizi ewe mbili haiwezi kugawanyikia watu watatu. Hawa kuna ndugu wawili kwa mama na ndugu mmoja kwa baba na mama. Kwa hiyo walichokipata ni tatu, hawa ndugu. Sasa tutanena wote ni ndugu, hawa ni ndugu kwa mama, hawa ni ndugu kwa baba, lakini wote ni ndugu. Na walichokipata hawa ndugu ni mbili, na mbili haiwezi kugawanyikia watu watatu. Kwa hiyo hizi zito zao tutazipiga na asli masala. Tukitoa hapa kama zito hapa, wakati wote tunena, tukieta hapa itakuwa ni juzu sahmi. Juzu sahmi. Sasa juzu sahmi tutaipiga na asli masala itakuwa 6 mara 3 ni 18. 18 kuwapa tarika yake ni kwamba alichokipata huku utaipiga na juzu sahmi. 3 mara 3 ni 9, 1 mara 3 ni 3. Katika 18 ukitoa 12 imebakia 6. Kwa hiyo 6 ndio watagawanya watu watatu, kila mmoja mbili mbili. Ndio haya masala yakankula masala mushtarika, masala ya kushirikiana baina ndugu kwa baba na ndugu kwa mama. Tujalie kwamba babao ni jiwe lililotupwa katika mai baharini, lakini mamao ni mmoja. Kwa nini huyo akapata? Tukirudi hapa katika mfano, kwa nini hawa akhwani al-ummi akapata, akhi shakika akakosa, na wote mamao ni mmoja? Kwa tujalie hawa mababa zao ni mulki ya fil yammi, lakini ni mama mmoja. Kwa huyu na huyo atakuwa yuko karibu na wale waliokufa ni akhi shaqiq, na hawa ni akhwani. Kwa masala yakarudi tena kushirikiana katika ni mbili, kwa mbili wagawanya watu watatu, lakini kwamba tatu haigawanyiki watu wa mbili haigawanyiki watu watatu. Tukachukua adadi ruusi tatu tukaipiga nasi masala sita, sita mara tatu 18, 3 mara 3 tisia, 1 mara 3 ni 3, imebakia 6. 6 gawanya watu watatu, kila mmoja mbili mbili. Haya ndio masala ya kiamkuliwa masala mushtarika, na ni maarufu masala al-aqdaria na masala mushtarika ni masala ambayo kwamba imekadiriwa na wanazuoni Zaid bin Thabit kwamba masala yawe namna hii. Inshallah mpaka hapa tutakoma, tukitaraji inshallah imefahamika uzuri. Wabillahi tawfiq.